Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mheshimiwa Naibu Spika, niwaombe Watanzania walielewe jambo hili kwa mapana yake, kwamba hata bila korona kungetokea njaa peke yake dunia nzima ama nchi nzima, ile peke yake ingekuwa janga linalotosha kuyumbisha dunia na ujumla wake. Njaa peke yake, hata bila ugonjwa mwingine wa aina yoyote, ilikuwa inatosha kuwa janga. Na ukienda ukasoma kwenye majanga ambayo yanajitokeza, janga la njaa na lenyewe lipo. Kwa maana hiyo, wenzetu wanaoona kwamba serikali inajali uchumi kuliko maisha ya watu, wajue kwamba wanaongelea kitu kile kile kwa pande mbili tofauti, kwamba huwezi ukashughulika na janga kwa kutengeneza janga lingine. Huwezi ukatengeneza majanga mawili kwa mpigo ukaanza kuhangaika nayo yote kwa wakati mmoja. Na wale ambao wamejaribisha kufanya kinyume cha jinsi ambavyo rais wetu aliamua tangu mwanzo, umeona jinsi ambavyo wanatengeneza majanga mengine, na wameshatengeneza watu waliofariki si kwa korona, waliofariki kwa sababu ya majanga walioyatengeneza. Na kwa kweli wale waliotengeneza majanga mengine wanastahili wafike kwenye vyombo vya kisheria, kwa sababu wametengeneza majanga ya kujitakia. Sasa rais wetu ameona mbali, ameona tuzingatie taratibu ambazo zinaweza zikatusaidia tukajihami na janga hili, lakini bila kutengeneza janga lingine. Leo hii mtu anaibuka tu, na Watanzania wanaona kama hoja imetolewa hivi, anaibuka tu mtandaoni anasema Dar es Salaam wafungiwe na walipwe. Hafafanui, wakishafungiwa kazi zote zikasimama, kikakosekana kinachokusanywa, na bila kukadiria kwamba hili jambo haujui mwisho wake ni lini, kama Mheshimiwa Rais alivyosema hivi majuzi kwamba huenda tukaishi nalo. Yeye anasema tu wafungiwe na walipwe. Ehe, ukishawafungia na ukaacha kukusanya, akiba iliyopo ukasema ndio itakayolipa. Haya sasa, hebu fikiria, ukifungia jiji moja tu kama Dar es Salaam hivi, unahitaji si chini ya trilioni 2.5 kwa mwezi kuwalipa watu wale. Haya, weka na majiji mengine, kwa sababu ulishaona inaanza kudokoa dokoa. Haya, weka sasa na majiji mengine, utahitaji si chini ya trilioni 5 kwa mwezi kulipa. Uone kwamba hawa ni watu wanaoongea vitu vya ndotoni, wanataka wavilete kwenye maisha ya kawaida ya kila siku. Ndio maana hata wao wenyewe hawajajifungia. Hata wale waliosema wabunge wao wasiingie humu, na washukuru wale waliojiongeza wakaamua kuingia. Hata wale ambao walisema wamewafungia hawajajifungia, Mheshimiwa Naibu Spika, wapo tu kutii maelekezo yale, wako wanazurura tu. Na wanavyozurura vile, hata yale masharti ambayo tunayazingatia maeneo mengine yote wao hawayazingatii. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, hata watakaposema wanarudi kwa sababu hawakuwa karantini, utatakiwa kiti chako kiwa karantini kwa angalau wiki 3 hivi, ili watu wahakikishie usalama humu ndani, kwa sababu kwa kweli hawajaji karantini. Mheshimiwa Spika alisema wabunge wake wakae kwenye karantini, wakae katika mazingira haya. Mmelirudia mara nyingi sana jambo hili. Lakini hawa ambao hawako hata hapa na hawajajikarantini na hakuna mtu anayehakiki wako wapi, leo hii wakija wakarudi wanasema walikuwa wamejikarantini, ni jambo la hatari sana, kwa sababu wako wanazurura. Na ukiangalia kwamba hata kwenye lile waliloliamua hawajaweza kutekeleza, na wako chini ya 50, sio wako wangapi, hawajaweza kujilock down. Hebu fikiria sasa namna unavyoweza kulock down watu milioni 60. Hawa ni watu ambao wanajua kile wanachokifanya, na mimi naamini walikuwa wana mpango mahususi kabisa wa kutengeneza crisis kwenye nchi yetu, na linalolengwa mimi naamini si lingine, ni kutengeneza crisis. Kinachoumiza zaidi ni uchaguzi unaokuja. Hilo ndio kubwa zaidi wanaloliwaza, uchaguzi unaokuja. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu rais wetu ameona mbali, mimi niwaombe Watanzania wasiwe wanasikiliza sikiliza miluzi mingine ambayo ina nia ya kupotosha taifa, na hatujui mizizi yake imetoka wapi, na hatuwezi tukakadiria kwamba imetoka wapi. Huenda ni watu wale wale ambao mara zote wamekuwa wakifeli kwenye vita vya uchumi ambavyo Mheshimiwa Rais alivianzisha. Lazima tuwe focused, tuzingatie yale ambayo tumeelekezwa, ambayo yanaweza akatusaidia kujihami kwenye jambo hili. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ukiweza ukafanya tathmini ndogo tu, nchi yetu informal sector ni zaidi ya 55% iko kwenye informal sector. Watu hawa ni watu ambao hawana akiba, kile wanachozungusha ndicho wanachotumia.
Leo hii ukitumia tu mifano ya maeneo mengine ambao walishafika hatua ya kuwaweka wazee katika majengo ya kuwalelea, walishafika hatua ya kuwalipa hata watu ambao hawana ajira, ukalinganisha kwamba na hapa unaweza ukafanya kitu cha aina hiyo ambacho mataifa mengine fedha zao wanazokusanya ni za kukuza mitaji, utakuwa umekosea hesabu hiyo na utakuwa umekosea kuiga kitu sawa na wale watu ambao walikuwa wanaangalizia mtihani mpaka anaangalizia jina la yule aliyekuwa anamwangalizia.